Tuzungumzie mchango wa H Baba.
Yeah.
Okay, H Baba ana mchango gani kwenye game yako ya hip hop?
Nafikiri H Baba kakaangu Hamisi, yes, kwanza ni kakaangu mtaa mmoja Mabatini Mwanza. Ni kaka ambaye ameniona mimi nikiwa na miaka 9. Ameniona mimi nikiwa nakuwa kwenye game, kwa hiyo ananijua in and out, mtaa wangu naotoka naujua. Familia zetu anazijua zina hali gani, kwa hiyo anaelewa mdogo wake anatafuta nini kwenye game, anatafuta nini kwenye maisha. Kwa hiyo since day one amekuwa hajawahi kuwa mchovu wa kunisupport ninapomhitaji. Lakini inawezekana sasa hivi nguvu imekuwa kubwa zaidi kwa sababu anaona kabisa mdogo wake anamhitaji zaidi kuliko wakati wote, kutokana na game yangu ilivyo, mimi naisupport mwenyewe. Kwa hiyo unapokuwa napata backup ya mabraza kama H Baba, kina Rasco Sembo, ni mabraza ambao tushakuwa familia tayari. Kwa hiyo H Baba ana nafasi kubwa sana ya ushauri kwenye game yangu, na ana nafasi ya kunikosoa sana, na nafasi pia ya kuongeza pressure ili mimi nifanye kitu kizuri. Kwa hiyo nafikiri ni moja kati ya mabraza ambaye ana play part kubwa, yeye na mabraza wengine kina Bando, kina Rasco, kina Manengo, wengi sana yani, mimi na mabraza wengi. Kwa hiyo H Baba ni mmoja wapo. Yeah.
Okay, ukipita mtaani design fulani ukasikia wanasema hip hop Mwanza imekufa, huyu mtu utamjibu vipi ambao anasema kwamba sasa hivi hip hop Mwanza kama imekufa hivi?
Mwanza imekufa. Hapana, atakuwa msikilizi DOGO DEE. Hip hop Mwanza haijakufa kwa sababu mimi napeperusha bendera bado ya Mwanza tena vizuri kwa ukubwa zaidi, magoma yanaondoka, nguvu nayo push inaonekana. Huenda yeye alisikiliza watu ambao hawafanyi kazi sasa hivi way back, lakini kwa sasa hivi DOGO DEE ndo amekamata Mwanza na anaondoka nayo kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo anipe sikio mimi. Mwanza haijafa, nipo mimi na mimi nitavuta mkono wengine. Yupo Rasco Sembo pia anatoka Mwanza pia. Kwa hiyo hip hop ya Mwanza haijafa, ni yeye tu hajaamua kuipa sikio watu ambao wanakiwasha sasa hivi. Yeah.